Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi leo tarehe 21 mwezi wa 10 2022 amesimamia zoezi la utiaji saini wa ujenzi wa mradi wa maji lililofanyika katika kijiji cha Mahenge kilichopo kata ya Kwamndolwa wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo mradi huo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 813. Lengo la mradi huo ni kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wapatao 10,540 wa vijiji vya Mahenge, Kerenge Kibaoni, Kerenge Makaburini pamoja na Vingo. Awali akisoma taarifa za mradi huo, injinia wa RUWASA wilayani Korogwe ndugu William Tupa amesema
Bilioni 3 zinawekezwa na serikali yenu kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wapatao 10,540 wanapata huduma ya maji safi na salama.
Piga makofi kwa ujumla.
Chanzo cha fedha za mradi huu ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna mfadhili hapo. Serikali yenyewe inawekeza 100% hizo bilioni 3 kupitia mfuko wa taifa wa maji, yani National Water Fund. Kazi kuu zitakazofanyika kwenye huu mradi, ya kwanza tutajenga chanzo cha maji. Huu mradi huu sio maji ya kupampu, ni maji ya mtiririko. Maji yatatoka kule kama unaenda kwa Manolo kule juu, watu wanaojua jiografia kule juu milimani kule. Tutajenga chanzo cha maji kule, lakini tutajenga tenki la lita 50,000 hapa Mahenge. Tutajenga tenki la lita 50,000 kijiji cha Vingo. Tutajenga tenki la lita 250,000 kijiji cha Kerenge.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mahenge, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi amewaasa wananchi hao kutoa ushirikiano kwa mkandarasi wa mradi huo ili kufanikisha mradi huo kukamilika kwa wakati.
Katoe taarifa, muwe mabalozi wa kumsemea Mheshimiwa Rais, wa kuisemea serikali, lakini pia kueneza utayari wa ushirikiano wa mradi huu, kuukaribisha ili tuweze kufanikiwa. Kandarasi ndani ya siku 14 tunamkabidhi site, lakini kama utaweza kufanya hata kabla, wewe njoo, wananchi waone mabomba yanapita hapa, wawe tayari kutoa ushirikiano, si ndio jamani? Lakini pia kama alivyosema meneja, uweke miundombinu ambayo wananchi wataanza kuyapata hayo maji yakiwa yanatiririka kabla ya kuanza kuyafungua kwenye hizo distribution.
Hapo je?
Sawa. Baada ya kuongea na wananchi kuhusiana na hilo, ni kuombe sasa na wewe mkandarasi, chonde chonde, tunataka mradi wetu ukamilike kwa wakati. Wananchi wako tayari. Kwa hiyo na mkandarasi tutakabidhi site, ufanye kila utakaloweza. Wananchi wako tayari kushirikiana, si ndio jamani? Kuna ajira zitapatikana, vijana wetu watapata ajira ya kuchimba, kina mama mtapata ajira ya kuuza vyakula. Kwa hiyo ni neema na ni jambo jema kwa kijiji chetu, tutoe ushirikiano. Kwa hiyo tunahitaji mradi umalizike kwa wakati na kwenye ubora. Wananchi wako tayari kutoa ushirikiano. Kama kutakuwa kuna lolote, tuwasiliane mapema ili kusiwe na kikwazo mradi ukachelewa. Chonde chonde. Umewasikia wananchi wamesema sisi tunachotaka ni nini? Maji. Hawataki hadithi nyingi, wanataka maji.
Takriban milioni 300 kama na 10 ndani ya kata yangu, na bado tunaendelea kupokea mradi wa umwagiliaji na bado tunapokea mradi wa maji. Kwa kweli wewe kama mwakilishi wa Mama Samia, tunaamini kwenye taarifa zako unazozipeleka kwa Mama Samia, tufikishie salamu kwa Mama Samia kwamba sisi wana Mahenge, wana kata ya Kwamndolwa tunampenda mama na tuko pamoja naye.
Mheshimiwa, ni kuahidi siku ya kwanza kuyafungua yale maji tukayanywa. Siku ya kwanza tukayafungua maji tukayanywa, tunaomba ikiwezekana uwepo huyo wa kwanza kuyafungua yale maji ili tuweze kunywa. Na kama Mungu atapendeza tukafika hai salama, basi kipendekezwa kutafuta jina, tutapendekeza tuweke jina la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa sababu ni juhudi zake kutoka moyoni.
Mimi jana napata taarifa au asubuhi napata taarifa kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya anakuja. Mimi niliumia kidogo. Anakuja nini? Lakini ipo ambapo anakuja kwa neema ya maji. Roho ilitulia kimya.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Mahenge kilichopo kata ya Kwamndolwa wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.